Nguzo hizi ili kupata mfumo bora wa afya nchini. Serikali ya ACT Wazalendo katika kutimiza wajibu wetu na kutetea maslahi ya Watanzania wote na kuhakikisha umma tumeutizama kwa makini mswada huu. Tumeuchambua na kuja na mapendekezo ambayo yatahakikisha huduma ya afya inaboreshwa kwa maslahi ya Watanzania wote na sio kwa kunufaisha watu wachache. Kwa sisi kama chama, baada ya kupata huu mswada, tuliweza kukaa na kuweza kuangalia ni maeneo gani ambayo tunaona hayako sawa na yanapaswa kufanyiwa marekebisho. Kwamba tunahitaji mswada ambao utakuwa kwa sheria utakaoweza kuenda kuwanufaisha watu wote. Hatuhitaji kuona sheria ambayo itakayoenda kuwasaidia watu wachache, kundi kubwa la Watanzania. Sasa sisi kama chama cha ACT Wazalendo kupitia sekta hizi mbili ambayo ni sekta ya mashirika ya umma, hifadhi za jamii na pamoja na sekta ya bima ya afya, tumeweza kuona mapungufu ambayo yamepatikana katika mswada huu, na mapungufu hayo ni kama ifuatavyo. Namba 1, mswada wa sheria ya bima ya afya kwa wote hauendi kubadili mfumo uliopo sasa hivi wa ugharamiaji wa huduma za afya ambao umeachwa kwenye mabega ya wananchi kwa 100%, aidha kwa kutumia pesa taslimu au kwa kupitia mfumo wa bima za afya. Kama nilivyosema hapo awali kwamba serikali ya Tanzania imewachia wananchi swala la bima la afya, kwamba bima ya afya, swala la huduma ya afya kwa mwananchi imeenda moja kwa moja, aidha awe na fedha taslimu au kwa kutumia bima ya afya. Lakini pia mswada huu unalenga kuongeza idadi ya wananchi wa mfuko wa bima ya afya kwa umma kabla ya kutatua matatizo yaliyokwamisha ufanisi wa NHIF. Sote ni mashahidi jamani, ndugu zangu. Tumeweza kuona ni jinsi gani mfuko huu wa NHIF umekuwa na matatizo makubwa. Tumeweza kushuhudia ni jinsi gani mfuko wa NHIF umekuwa na ubadhirifu mkubwa. Lakini pia tumeweza kuona ni jinsi gani serikali imekuwa ni kinara kuweza kukopa mfuko wa NHIF. Lakini leo hii mfuko huu ambao wenyewe serikali waliweza kukubaliana na walisema public kwamba ni mfuko ambao unakaribia kufa, bado tena wanataka Watanzania tuweze kuendelea kwa utaratibu ule ule. Kwa hiyo unakuwa ni kitu ambacho hakikidhi mahitaji ya Watanzania wengi. Na ukiangalia kwenye ripoti ya hesabu na mkaguzi wa serikali CAG inaonyesha kuna malimbikizo mengi na makusanyo yanayofikia takriban shilingi bilioni 8 kutoka kwa taasisi za umma na wizara. Pia kuna upotevu wa fedha unaotokana na mikopo ya shilingi bilioni 98 iliyoiva iliyotolewa kwa taasisi za serikali ambayo haijalipwa. Pia ni mkopo wa bilioni 129 uliotolewa na serikali bila mkataba, mkopo huu pia bado haujalipwa. Kwa hiyo unaweza kuona mikopo ambayo bado ipo kwenye mfuko wa NHIF, lakini pia tumeweza kuona ni jinsi gani ambavyo makusanyo karibia mengi kwenye taasisi za umma hayakuweza kuchukuliwa kutoka kwenye mifuko ya NHIF. Na zaidi ya hayo, kuna uwekezaji mkubwa kwenye kiwanda cha bidhaa za tiba cha Simua ambao pia haujazaa faida. Hatuwezi kuendelea kuifumbia macho serikali ikiwa inafanya mambo hayo. Kwa hiyo sisi tunawashangaa kuona kwamba bado wanaendelea kuitumia mfumo wa NHIF kuweza kuifanya bima ya afya wakati kuna matatizo mengi sana ambayo yanaikumba mfuko wa NHIF ambayo yanapaswa iweze kutatuliwa. Tatu, mswada huu umeeleza adhabu zitakazotolewa kwa watumiaji wa kutoa huduma kukiuka sheria za bima za afya. Ukiangalia huu mswada kifungu cha 34 unaongelea swala la taarifa za uongo, kwamba mtu yoyote ambaye anatoa taarifa za uongo kwa kushindwa, anashindwa kuwasilisha nyaraka zinazohitajika chini ya sheria anaweza kupewa adhabu za fine. Lakini imeonyesha kwenda kutoa adhabu kwa mtu anaweza kutoa taarifa za uongo, lakini haijaweza kutoa sheria, haijaeleza udhibiti wa ubadhirifu wa fedha za mifuko ya bima kupitia mamlaka za serikali. Kama nilivyosema, kuna ubadhirifu mwingi sana ambao ulikuwa ukiendelea kwenye mifuko ya NHIF. Lakini serikali yetu hii badala ya kuonyesha ni jinsi gani itaweza kuhakikisha watu ambao wamefanya ubadhirifu kwenye mifuko hii wanaweza kupewa adhabu, zaidi imejikita na kuishia kuweza kutoa adhabu kwa wale ambao watumiaji ambao wameshindwa kukiuka sheria za bima za wote. Aidha, mswada huu pia umeipa serikali kupitia waziri mwenye dhamana mamlaka atakayoingilia majukumu ya mamlaka ya usimamizi wa bima. Hivyo mswada huu unachochea mwendelezo wa ubadhirifu wa fedha za mifuko ya hifadhi ya jamii ulioanza miaka ya nyuma. Lakini pia mapungufu mengine ambayo tumeweza kuyaona kwenye mswada huu ni pamoja na mswada umeeleza kufutwa kwa mfuko wa afya ya jamii Community Health Fund na kuwalazimisha wananchi wenye kipato kidogo kuingia kwenye skimu ya bima ya afya kwa umma, skimu inayolisi vifurushi vya NHIF ambavyo ni gharama kubwa na mapungufu Na mapungufu yake kutolipia huduma za magonjwa kama saratani, figo, moyo, huduma za kliniki kwa wajawazito na kuondoa huduma muhimu za rufaa kwa watu wenye kipato kidogo. Kwenye hili jamani, tunaweza kuona jinsi ambavyo mifuko hii imekuwa ina matabaka ambayo mwisho wa siku Mtanzania anashindwa kuweza kujitibia katika hali ambayo iko sahihi. Sasa mimi naweza nikatoa mfano kwa mtu ambaye ni Mtanzania ambaye yuko kijijini, anakuja kutibiwa katika mkoa mfano kama Dar es Salaam, lakini mwisho wa siku anaambiwa magonjwa yake ambayo anayo hayawezi kutumia bima ya afya. Kwa hiyo tunaona bado haijaweza kukidhi matatizo ya Watanzania wengi. Kwa hiyo Mtanzania huyu ambaye ana magonjwa ya saratani, ana magonjwa ya moyo, kuna huduma za kliniki haziwezi kupatiwa matibabu. Kwa hiyo bado hatujaweza kumsaidia Mtanzania kwa pamoja. Ndio maana tunasema ni mswada ambao unapaswa utupiliwe mbali, kwani hauendi kumsaidia Mtanzania wa hali ya chini. Lakini pia mswada huu unaimarisha mfumo mbovu unaoendeleaji wa huduma bora, utoaji wa huduma ya afya nchini. Mfumo unaoweka na kuimarisha matabaka kwa kuongeza huduma ya afya iwe bidhaa na kuongeza ugumu wa hali ya uchumi kwa wananchi. Kwa hiyo bado unaleta matabaka ambayo yatamfanya mwananchi asiyekuwa nacho asiweze kupata huduma bora ya jamii, kupata huduma bora ya afya, kitu ambacho tunaona ni muhimu. Na kama tulivyosema, nchi ambayo ina 70% ya wananchi wake ni wagonjwa, jinsi ambavyo ni muhimu kuweza kupata huduma bora ya afya. Ukiangalia namba 5, mswada huu umeweka kigezo cha kupata leseni, pasi ya kusafiria, kitambulisho, laini za simu, mpaka uwe na kadi ya bima. Tukijiuliza ni kwa vipi serikali haijajipanga vizuri, hivi ni haki ya NIDA na bima kipi kinaanza? Ukiangalia katika kifungu cha 32 kinaweza kuonyesha kwamba kinatoa zuio la kupata baadhi ya huduma pasipokuwa na bima ya afya, na wameweka pale baadhi ya vitu ambavyo hautovipata kama hauna bima ya afya ni pamoja na leseni ya udereva, bima za vyombo vya moto, utambulisho wa mlipa kodi, usajili wa laini za simu. Kwa sisi tunaona ni kitu ambacho sio sahihi. Utaratibu huu unawanyima wananchi uhuru wa haki yao ya msingi ya kupata huduma ambazo tayari wanazilipia kupitia kodi na tozo mbalimbali. Serikali haijajiandaa, serikali hii sheria hii haitekelezeki. Serikali irudi tena mezani. Sisi chama cha ACT Wazalendo tuko tayari kushirikiana nao ili kuja na mpango bora wa kupata huduma bora ya afya kwa wananchi wote.